Ngoja apite afu nalipa na. Eh. Ni kubwa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله منشئ الأيام والشهور ومفني الأعوام والدهور. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzilishi wa siku. Ana haki ya kusifiwa Rabbul Izzati wal Jalal, anayeondoa miezi na karne iwe ni ibra kwetu. Na msifu na mtukuza na tubia kwake Rabbul Izza. Nashahidilia kuwa yeye hana mshirika, nikishahidilia kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah, kwani kumcha na kumwokopa Allah ndiyo sababu itatufikisha katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu anaapa hakuna yoyote isipokuwa atapita katika moto. Ndiyo njia pekee utapita juu ya moto ili ufike peponi. Nikiapo Mwenyezi Mungu amezungumza, nikiapo Mwenyezi Mungu ameapia ndani ya kitabu chake. Kisha akasema watakaookoka na huyo moto ni wale ambao wataupata ucha Mungu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tupate mwezi wa Safar ambao ni mwezi umegubikwa na majina mengi. Unaitwa mwezi wa Mujir, unaitwa mwezi wa Zajir. Hayo yote ni majina yake kwa matokeo yake ambayo yaliyopatikana ndani ya huyo mwezi. Mwezi wa pili wengi tashaamu fi, waliona kuwa ni mwezi wa nuksi, watu wakajiziwia kuoa, akaoa Mtume, watu wakajiziwia na mengi, vita akafanya Mtume. Yote haya Mtume yuko anajibu kwa vitendo vyake, anaujibu ulimwengu. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikaa katika utume baada ya yeye kufikia miaka 40, alichukua miaka 23, fafadhat ruhuhu ila maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Mtume akaondoka, wakana yaumul ithnaini kama la yakhfa ala sharifi ilmikum. Ilikuwa siku ya Jumatatu ndio aliondoka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammad. Hakuna msiba uliosibu umma kama msiba wa siku aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alivyoondoka, ala al-amru ila Abi Bakr as-Siddiq, alichukua hatamu Abu Bakr as-Siddiq akawahukumu Waislamu sanataini wa bid'ati ashhur, miaka miwili na miezi kadhaa. Alivyo wahukumu Waislamu miaka miwili na miezi kadhaa, akaondoka Siddiq, akaja chuma mwenyewe Umar ibn al-Khattab akawaongoza Waislamu miaka 10, yuko anawapeleka katika haki, hamchelei yoyote. Hapa Waislamu ndio palianza futuhati nyingi, akawatuma jeshi, nendeni kukaa Madina inanitosha mimi mwenyewe, mimi nitailinda Madina, nendeni mkafungue miji ya Kiislamu. Wakenda wakafungua miji. Walivyofika Madina Najran, ambao ni mji una historia kubwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijiwa na watu wa Najran, wanamwambia ya Muhammadu, malaka tasubu sahibana, mbona uko na mtusi jamaa yetu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawasikiliza, akamwambia waman hu, nani huyo jamaa yenu? Akasema, wakajibu wakisema ya kuwa ni Isa ibn Maryam. Akamwambia na mtusi vipi? Wakasema Unazungumza kuwa ni mtume na ilhali ni Mwenyezi Mungu huyo huyo au mtoto wa Mungu. Akamwambia hapana, sio mimi nimezungumza. Aya ikashuka, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Watu wa Najrani hawa wanajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma daahum ila almubahala, akawaita watu wa Najran, twendeni sasa uwanjani, kama inalazimika mtokeni mje uwanjani, waiteni watoto wenu na wake zenu na nyie wenyewe. Wakawa wamekataa na kugoma kabisa kutoka uwanjani, maana ndio ilikuwa siku ya mwisho ukafiri au Kristo kuondoka duniani. Lakini waligoma, wakamwambia Mtume, ibath lana aminan, tutumie mwaminifu katika umma wako. Akawatumia Aba Ubaida ibn Amir al-Jarrah. Hivyo watu wa Najran waliashiriwa ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huku wana historia kubwa ambayo imefungamana na ulimwengu wa Kiislamu, watu wa Najran. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaondoka, hajajua nini hasa kilitendeka, lakini alipewa ishara na hakujua hili jambo liko wapi. Rasulul umma wa sayyidu thaqalain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia aya, akamteremshia maneno ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia maneno ambayo yatadumu milele, muujizatu Muhammadin al-Khalida. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu akasema katika kitabu chake, kutila ashabul ukhdud, wamelaniwa watu wenye mashimo. Hawa ndio watu walengwa katika mwezi wetu huyu. Wana historia ndefu, wana darsa nyingi ambazo tumezipata katika matokeo yao haya. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya kuteremshiwa hakujua nini kilifuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu malengo ni kuthibitisha imani, sio tafsil, kupanua ili apate uhondo zaidi, ni kuthibitisha imani za waja rasul, za waja wake Allah. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akaondoka dunia, lakini alikuja Abu Bakr Siddiq, hakujua nini hasa. Akaja Umar ibn Khattab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia matokeo yatokee, akatuma majeshi kwenda kule Najran. Walipofika kule Najrani wakawa wamepigana, lakini sasa ndani ya huyu mwezi katika hizi vita hizi kulikuwa ni mwezi wa Safar, ni mwezi lishtidadi alharara uliitwa hivyo. Kuna hali ya ngumu, pana joto kali. Mtume Muhammad, Umar ibn Khattab ameshalituma jeshi, hakuna jinsi, jeshi likalazimika kuyatafuta maji, wakawa wanachimba huku na kule na kule, mpaka wakachimba nafasi, wakamkuta binadamu yupo. Ametajwa katika kitabu Sirat ibn Hisham, wamemzungumza huyo binadamu yuko ndani ya kaburi. Walivyojitahidi kumtazama hajafunikwa kitu, walivyojitahidi kumtazama wanaona kuna nuru fulani ya tauhidi, wakawa wamemuona amefariki, lakini mkono wake ameuweka hapa kwenye bapa lake la uso. Wakiondoa mkono damu zinachiririka, wakiurejesha mkono, mkono unarudi. Hapa ndipo mambo yakaanza kusumbua. Maiti anarejesha mkono tena, akiondolewa huyu mkono damu zinashuka. Kuna nini hasa? Wakataka kujua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hapa ndipo likaanza jambo, kitu ambacho watu wanajirani mpaka leo, huyo mkoa huko Saudia mpaka leo wanajivunia hili tokeo, wanazungumza katika matokeo yao ambayo yanafungamana na hili tokeo ambalo lilitokea kwa huyu jamaa, maana walimkuta kaandika huyo. Waislamu watukufu walivyomkagua wakakuta kwenye pete amezungumza Ibn Hisham. Haya maneno si yangu, ni maneno ya Ibn Hisham, mtunzi wa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislamu walivyotazama pete inaandikwa la ilaha illa Allah, wakatazama pembeni kuna sakhra, kuna kama jiwe limeandaliwa vizuri, likawa limeandika haya maneno: atadhunnu annaka indama ahraqtani waraqastaka shaitani fawqa rufati. Hivi unadhani wakati mimi ulinichoma ulihisi ya kwamba ndo yamekwisha sasa, ukawa unajigamba na kurukaruka katika mwili wangu baada ya mimi kufariki? Akamwambia, uliniacha katika upepo ambao ulinifanya mimi nipate vumbi nyingi mchana wote, watu wakapita wakawa wanaondoka, watu wanapita wanaondoka, ili niaibike. Atadhunnu annaka Tamasta hawiyati, hivi kweli leo unahisi kuwa mimi ndo yamekwisha yangu na historia yangu imekwisha? Hapana. Wa mahauta tarikhi wa mutakadati, umevuta historia yangu na itikadi yangu, bado vitakufuatilia. Huyu anazungumza, huyu ndiyo maiti huyu. Aliandika kule kabla ya yeye kuondoka, aliandika haya maneno akasema, abathan la tuhawilu la fanaa lithairin, mbona ni ujinga unauleta, usithubutu kujaribu. Ule ambaye anasimamia haki hana mwisho, hana mwisho. Akasema ana kalqiyamati dhata yaumin ati, mimi ni kama kiyama, siku ya mwisho nitakuja. Ameondoka jamaa. Aliondoka vipi? Baada ya yeye kupata haki. Huyo alikuja baada ya Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahadu ulul azmi min ar-rusuli, mmoja katika vigogo watano mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaoongoza wengine, vigogo watano: Muhammadun, Ibrahimu, thumma Nuhu, thumma Isa, thumma Musa. Hawa ni watano ambao wanaoongoza vigogo wote ambao mnaosikia. Ni kweli mitume ni wengi na manabii, mitume ni wengi na manabii walio tuliotajiwa ndani ya kitabu chake Allah ni mitume 25 tu, wakila 26, na wengine wakasema hapana ni 26 kama mtamuona Uzairi ni mtume. Wakawa wamezungumza ya kwamba hawa mitume hawa kuna wale watano ambao nao pia ni viongozi wao, waliwataja fitilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sabatun wa humu Idrisu Hudu Shuaibun Salihun wa kadha Dhulkifli Adamu bil Mukhtari kad khutimu. 25 wametutajia katika aya ya tilka hujjatuna. Ndugu zangu waumini, Isa ibn Maryam alivyokuja duniani aliacha wafuasi, wafuasi wakalingania, walivyolingania mpaka wakafikia kwa mfalme wa Najrani. Walivyomfikia mfalme wa Najrani akagoma na akawapa vitisho vingi. Waislamu alivyowapa vitisho vingi, lakini kuna watu wanasikiliza. Akawa kijana mmoja amezisikia habari ya kuwa Allah ni mmoja, Isa ni mtume wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka Injili ije kuwaweka watu katika haki. Haya ndiyo yalikuwa mazungumzo. Akaamini. Alivyoamini, imani ikawa ni moja ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana akathibiti katika haki, kijana akakomaa katika lugha zenu, akamuomba mfalme, achia hili jambo, mimi naona kuwa litatufaa katika dola yetu. Mfalme akagoma, akaanza kumpitia mmoja baada ya mwingine. Mungu ni mmoja, Isa alikuwa ni mtume wa Allah. Yote haya, ufalme una mwisho, mfalme ni yeye Allah. Haya ndiyo alikuwa akiwaambia watu, watu wakamwamini. Mfalme alivyoona kuwa sasa tatizo limekuwa ni likubwa, ikawa topic ya mazungumzo kwenye magenge ni imani moja ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu watukufu, akaamrisha atakayenipinga atakuwa tadhkirata wa atakuwa ni mafunzo kwa wengine. Waislamu, watu wakagoma kabisa, watu wakagoma kumkubalia mfalme adai ibada nyingine kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho kilimfanya amuitishe kijana. Alivyomuitisha kijana akamwambia, wewe ndiyo sababu umepita katika majumba, nimekufuatilia, nimelijua hilo, lakini sasa nitakufanya uwe ni mafunzo. Waislamu, alipigwa upanga huyu kijana, upanga unaondolewa katika tumbo, bado yuko hai. Kijana anamtazama. Waislamu, amezungumza hivyo Ibn Hisham, kijana anapigwa mshale, mshale unaingia, walivyouchukua tena bado kijana yuko hai. Kijana anamtazama mfalme, kuniua, anakufa mtu kwa umri wake, anakufa mtu, ma ahad yamutu naqis umr, hakuna mtu anakufaga umri haujaenea, utaenda makaburini, umeeneza umri wako. Anamwambia mfalme, unaweza ukathibiti, unaweza ukafaulu kwa moja tu, Allah akitaka, Allah akiamua, Allah ametoa amri fulani ataondoka leo. Mambo ya kufa hayo, ya kuuana au ya kudai nitamuua fulani, hayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuhyi wa yumit, anaua na anafisha Allah subhanahu wa ta'ala, na anaweka uhai kwa wengine. Waislamu, mfalme akaambiwa na kijana, kama unaweza, una lengo la kuniua mimi, utakapokokota mshale wako sema bismillah. Akakokota mshale akasema bismillah, ukaingia katika tumbo ukachomoza, kisha kijana ameondoka dunia. Watu walilisikia jina la Allah linatajwa, Watu walimsikia Allah maamuzi yake, watu walijua nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wote amanu billah rabbil alamin wathabatu fil haqq, wakathibitisha na wengine katika haki na wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari sasa gumzo linazidi kuwa mjini, gumzo ikawa Madina tu Najrani ni vurugu. Mfalme akaona sasa, ili niweze kupona haya maandamano, kila ambaye atakamatwa anawekwa katika mashimo makubwa ambayo mimi nimeyaandaa. Wakachimba Madina tu Najran mashimo makubwa, wakaweka makuni mengi. Kila akikamatwa mtu anatupwa, kila akikamatwa mtu anatupwa mle. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona picha, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akakamatwa mwanamama ambaye kaamini na ana mtoto mdogo. Mwanamama anamtazama mtoto, mzazi kwa mwanaye, mtoto ana nafasi kubwa. Hawa ndio faladhatu akbadina, hawa ndio viungo vyetu sie, watoto wana maana. Usithubutu kumnyang'anya mtu mwanaye, usithubutu kuchangia mtu akamkosa mwanaye, usithubutu kumwacha mwanao kwa njia zozote zile, kwa hali yoyote ile. Mtoto huyo ndiyo damu yako ambayo inatembea ardhini. Waislamu watukufu, amekuja mfalme, amekuja huyu mama. Alivyofika mbele ya mfalme akamtazama, kisha akamtazama mtoto, rakat bihi, akaona huruma, akhadhat tataraddad, niseme kuwa Mungu sio mmoja, Mungu ni mfalme, au nithibitishe kuwa Allah ni mmoja? Ni mawili tu, nikithibitisha kuwa Allah ni mmoja, mimi na mtoto. Nikisema kuwa mfalme, mimi naokoka na mtoto anaokoka. Akawa anakwenda anasita, anakwenda anasita, mwisho mtoto akasema takallami ya umma, zungumza mama. Katika watoto wanane, kila thalatha, kila sita, kila thamania, amezungumza Imamu Muslim. Waliozungumza bado wachanga mno, walizungumza watatu, kauli nyingine ikasema ni sita, kauli nyingine ikasema ni wanane. Huyo ni mmoja wao. Akamwambia takallami ya umma, zungumza mama, zungumza, zungumza, hakuna njia nyingine ya kwenda peponi zaidi ya hii ambayo tunaiona. Akasema la ilaha illa Allah, akathibitisha kuwa Allah ni mmoja, akaingizwa ndani ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtonya habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutila ashabul ukhdud, walilaniwa wale walioyachimba mashimo, annari dhati alwaqud, pindi moto ukirurumba, wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, walikuwa wakifanya kwa waumini yale mambo ya kuwatupa katika moto, yote walikuwepo na kuhakikishia aliyokuwepo. Takdirul kalam, afahamu ya kuwa laana imemkuta. Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatusimulia ashabul ukhdud ndani ya mwezi wetu wa Safar, ambao ni mwezi lilitendeka ili jambo ili tupate kuthibiti. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhalika naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka, na kusimulia habari za waliotangulia Muhammad ili imani ipate kuthibiti. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zako mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, qisatu ashabil ukhdud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliondoka hajaona juthmanu rajul, hajamuona ule kijana. Akaja Umar, akaja Abu Bakr Siddiq, kisha akaja Umar. Alivyomuona ule kijana na kuambiwa habari zote, akawaambia mfukieni, mchimbieni mashimo 10, mumfukie hata la yaabudu, ili wasije kumwabudu, kwa sababu walimwengu kama walimwengu wana mengi. Walimwengu bora wali maharage kuliko walimwengu, wana mengi ambayo watayafanya waje kubadili itikadi ambayo alikuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kijana akazikwa katika makaburi 10. Yote haya hawakubainisha alizikwa katika kaburi lipi, lakini mmoja katika makaburi 10 alikuwemo kijana. Watu wanajirani wanajigamba, atadhunnu annaka indama aharaqtani Warakasta kashaitani fawqa rufati, unadhani kwamba wakati uko unanichoma ukipanda kuparamia katika mwili wangu kama shetani. Atadhunu annaka qad tamasta hawiyati, hivi unadhani ya kuwa utu wangu, heshima yangu wewe umeiondoa. Wa mahauta tarikhi wa mutakadhati, na umefuta historia yangu na itikadi yangu. Hapana, haya ni maneno wanajibiwa watu wabaya, haya ni maneno wanajibiwa watu wa bida, haya ni maneno wanajibiwa watu ambao wanasaidiana na watu wa bida. Haiwezekani kamwe, haiwezekani. Mtu yuko katika haki umwangushe, ni vigumu mno. Huyu ni aliletwa na Allah baina malayini, baina ya mamilioni, aseme haki, kumwangusha ni vigumu, ni vigumu kweli kweli. Atasema haki kwa hali yoyote ile, utakwenda nao kisha wataondoka, haki itabaki ni ile ile, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haki itabaki ni ile ile, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, atakayeleta jambo lipya katika sheria hii, dini hii, atarejeshewa. Haki ni ile ile. Utaambiwa kama utathubutu kuigusi dini, utaambiwa hakuna mkubwa wala mdogo katika haki. Unaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia baba yake mbele ya maelfu wako Arafa, anamwambia baba yangu, unakula riba na kuhakikishia riba ya kwanza na ikanyaga na sio halali na iondoa duniani. Baba yangu huyu amekula riba. Wajitahadhari wanaofanya bida kwa uficho, wajitahadhari wanaoleta batili ndani ya nchi yetu, au hawana nafasi, wataambiwa. Usithubutu kupiga vita mtu ambaye yuko anashambulia batil, utaisha, utanywea, utaondoka. Hautothubutu kuziwia haki, inadumu, hakuna chochote kinaiziwia. Idha jaa sailullah batula sailul maqil, likija wimbi la Allah lile lenu litaondoka. Abathan tuhawilu la fanaa lithairin ana kalqiyamati dhata yaumin ati. Huyu ni upuuzi unafanya, usithubutu kufanya huyo upuuzi. Mimi ni kama kiyama, siku ya mwisho nakuja. Thumma alamu ibadallah annakum fi yaumi aljumati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا واشف بقدرتك أمراضنا. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا وقلة حيلنا وهواننا على الناس. أنت رب المستضعفين، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أو عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي. آمين.